Zaidi ya familia 200 zilizoathirika na mafuriko katika eneo la Dandora zilikuwa na sababu ya kutabasamu baada ya shirika moja lisilokuwa la kiserikali kwa jina Worldcomp kutoa chakula cha msaada na bidhaa zingine kusaidia waathiriwa hao. Pia shirika hilo lilitoa matibabu bila malipo, huku akiomba Wakenya wa tabaka mbalimbali kujitokeza na kutoa msaada kwa waathiriwa.
Nashukuru Mungu sana kwa maana imechukua muda mrefu.
Yes.
Mvua inanyesha ya mafuriko ikakuja tukakaa kama watu hana makao. Mungu alilete hawa Worldcom, watu wanapenda watu na watu wanafanya mambo makuu.
Vile walitufanyia sisi, wakuwa na hiyo bidii ya kusaidia kila mwaka wakati ikifika, wasikuje kuchoka, sababu hata sisi tumefurahia wakati wamefika saa hii.
And we're partnering with the church in Dandora. We have widows who are here that we work with, but today we have come because of the floods. We are providing free medical checkup for those who have been affected. We've also come with some token that we want to give the families to support them. We have blankets, we have gumboots to enable them wade through the waters, and we have a little something that they can use as food for now.
To the entire Kenyans, I'm urging them, and especially the government officials and also the private sectors and the churches and even Muslims, let us come straight and assist our people. When they are desperate, we also feel it, and we need to be compassionate about it.
As much as people are really out to give their donation, we want to be sure that what they are giving out is actually safe, because we don't want to create another problem on top of another problem.
Na ndo wakasema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Tusiwasahau waathiriwa wa mafuriko kwa sababu ni ndugu zetu. Kwa taarifa hiyo ndo tunafika tamati ya taarifa zetu za Dira ya Wiki. Tunasema asante sana kwa kutuazima muda wako tangu tulipoanza matangazo.